Dodoma CDA lazima njipendelee. Jamani, haya mambo sasa yako wazi, hayataki tochi. Wale watu wa Paje wanaokumbuka Paje, kweli Paje ndo hii. Hebu tuambizane ukweli. Paje inasifika, watu wa ibada, watu wa dini. Kweli ibada jamani nzuri zinafanyika usiku saa 9 saa 8. Hivi ngoma hizi zilojaa humu Paje, tuna ibada kweli? Manake kama kweli mtu wa dini kwa hapa Paje, huna sababu ya kubaki CCM hata moja, na hata Mungu kana kushuhudia, kwa sababu ibada za Mungu zinatendwa kwa utulivu. Leo huo usiku jamani, anolala kwa utulivu Paje kaa wapi? Manake wanatafuta visingizio vingi, lakini mambo sasa ya wazi. Leo Paje mgeni kana ruhusa kulala barazani kwako, wala usimguse. Na uchapomgusa we kuwa mbaguzi. Kule Dar es Salaam, jiji la maraha lile. Jiji gani jamani? Dar es Salaam sasa ngoma mwisho saa 6. Baa kufungwa mwisho saa 6. Baa mchana marufuku. Leo mambo ya hama huko bara ya hami Unguja. Baa za kukesha Paje, ngoma mchana kutwa Paje, ujambazi Paje waziwazi, na kama uongo waje wansute. Mapanga panyarodi wote Paje sasa wapo. Watu kimya. Maana tunayazungumza na kuyapinga sababu ni wapinzani. Jamani nyie mnajitinda wakubwa uno mji. Jama. Manake hakuna haja ya kuyapinga, msichelewa. Mutoke tu CCM. Mwenyezi Mungu akushuhudieni kwamba mnayachukia. Lakini cha ajabu nyie ndio mnayoyaka nguvu kwa sababu ya ubinafsi. Leo Paje vijiji vyote vina kamati za maendeleo mchanganyiko, zina kamati za misitu, zina polisi jamii. Wallahi mji uliokuwa hauna polisi jamii, mji wa Paje tu. Kisa ubinafsi. Manake ukweli tusifichane, watendaji wa kijiji kino ni wapinzani. Kwa hiyo huwezi kuuza kamati ukawachanganya wano, waunde kamati zao, wajinufaishe wenyewe, watende majambo yao, wala hatunaona na kitu. Wangali vile vile ja vile vile sie. Ngoma tunasikiliza soti, mapikipiki mpaka alfajiri soti. Jamaa muwajaje nyie msotambua nyie? Mnakwenda Maka kutafuta nini? Hamna dini. Dini hamna. Kama ngoma zinapigwa mpaka vichochoroni, halafu mie CCM, halafu mie Muislamu ya guju. Mungu kakwambia upinge kwa nguvu, uchukie, useme. Nyie mnavimbisha matumbo yenu tu, hamna panga lolote lilokuwa la maana. Jamani, vibaya hivyo. Wallahi Paje vijana kele vidogo. Sio wengine tunadhulumika tangu tunasoma. Wazazi wetu wakakutishwa shida kijiji kino, na sisi tunaendelea na shida zile zile. Tunatafutwa katika kila njia. Lakini waliotilia fitna wazazi wetu, wewe siku watu wakubwa na wewe sipita. Leo chini ya umri wangu njo fitna walobaki Paje. Jama, tuna salama sie?
Hatuna salama bwana. Salama iliyopo tuikatae CCM tu. Hakuna salama nyingine. Tuikatae ino CCM, lino njo kaburi letu nyie. Kwa sababu wanatenda majambo kwa maslahi yao. Wao wanopiga magoma umo njo viongozi wenyewe. Leo kila mzungu kana mtu na si mtu apaje. Viongozi huko kila hoteli ina mtu wanashare. Si kazi yetu kusikiliza ngoma, hatuna faida yoyote. Imekuwa leo Paje watu wanachanya nyavu live. Juzi tu kijana wetu mdogo nyavu zake mitego yake ichanwa baharini. Ni mzungu uko mbele ya hoteli yangu jamani. Ule utumi wa bulunjo upi? Vijana wanajiajiri yao leo wanakatiwa nyavu zao kwa sababu mtu mwekezaji. Basi mwekezaji mpaka baharini. Kina mama nyie njo mnaumia nyie. Nyie kina mama wapaje nyie. Amkeni jamani. Muamke kina mama. Nyie ndio waathirika wa mwanzo wa yano mambo. Sio wengine tunajigoma. Na Mwenyezi Mungu atuzidishie uzima. Tunafika mbali jamani. Kweli mtu kapanda mwani, mwani unatiwa dawa ufe. Ni wawekezaji. Wawekezaji gani wana matapeli tu waloshirikiana na matapeli wezao? Kina mama mlala kwa sababu ya jeka. Alhamdulillah rabbil alamin. Yani mradi kabisa kunachukua watu, jeka ndio mradi wa kuwaka watu. Leo Paje imejaa mikopo nafuu, tunavyokuambiwa mikopo ya watu tusiwafahamu walikotoka. Ndio maendeleo mnayoyasema jamaa CCM. Mna wizara. Kuna wizara inakuta uwezeshaji watu kiuchumi. Jamani, Paje alowezeshwa nani? Au uwezeshaji upi mnaokusudia nyie? Kwa sababu sasa Paje imeingia katika soko la ushindani wa kimataifa. Si ushindani unu wa kupika maandazi, sina wadharau. Lakini tutizame hata maduka yetu sie, mbona yote sikufa? Waja wageni ambao waja na nyenzo kubwa kutushinda sie. Haino serikali inatusaidia jaje? Wajasiriamali wakino kijiji. Kazi yao fitna tu, fitna. Mtu kana kwa jukumu la wanakele waandikishie karatasi. Menaga kuna nazi kana wadharau, kana tenda majambo hamba kesho wapi? Walotenda fitna kino kijiji wote wesikufa. Wa wapi? Hapana miaka ya ziada bwana. Muda wako ukafika kwenda zako. Na matendo yako huko ndio yatakusaidia. Kama mabaya, hatuna muda kukuombea kwa Mungu, ujiombee mwenyewe. Tunaelewana jamani? Sasa wanu CCM si tuna maendeleo. Nasikitika sana. Nilijibiwa mkutano wa Makunduchi. Nilijibiwa wapi? Kibuteni. Nikaambiwa bwana yule hana mpango wote, kana madeni tu. Yule bwana kana kwenda Japani huko, kana hivi kana hivi. Bwana rafiki yangu huko bwana, kama hunyijimie uje uze pano Paje. Si watu wengine usitone wachafu wachafu tu. Kwa kino kijiji wajumbe wako wote wa chama mena wanunua wote kwa pesa. Kwa taarifa yako, si mtu wa kujitangaza, si mtu wa kujinyonesha, na huntambuu nilivyo navyo mie njoo muuze hata sheha wako kavijua. Kwa taarifa yako. Uje bana, uje. Pesa si mfukoni bwana, pesa siri. Pesa ni siri. Samahani sana, mambo ya madeni hebu njibu nje, maana si hapana, si ya chama. Kwa hiyo natoka huko. Na mjibu anavyosema yeye, kanasema oh, kana sana tuambia vibarabara ulimi wa paa. Sasa hiyo barabara gani hiyo? Tuisemeje ile barabara hiyo? Barabara uchumi namba 2 Zanzibar, wa Paje njo kijibarabara hicho. Hawajakaa tu wakafikiria wakatutendea barabara ya maana kuno. Tuambie wana maendeleo kweli wano? Maana kana tutukana, sijamtukana mtu mie. Vyombo vya sheria viwapo, kama natukana kwa ndivyo saa 1 sifiki sikuwa ndani. Sijatukana wala sina lengo la kutukana. Lakini walokuambia mena madeni, waambie mena uwezo wa kuwanunia na kuwanunua wao na waume zao. Sasa wanasema kana madeni, me uchaguzi uliopita ndio ulioanza kunichafua. Na kama mnasikiliza uchaguzi wa Chadema, Mheshimiwa Tundu Lissu kana kwamba mropokaji. Kanajibu, mie muda wote sijambwa mropokaji, lakini nilipokwaza tu kugombea wenyekiti ndio ninapokwambia nani mropokaji. Ndio yano mimi nilipogombea wakilishi tu tena sifai, makombora tu. Na mmoja katika viongozi wao ambaye kachukuliwa na Halbadiri, sasa kawa kibuku, kamfuata live akanyambia, bwana we, kumbe wewe ndio unagombea uwakilishi mie Kibondo. Tuchakutukana. Ambia don't care bwana, mimi nimetukanwa sana. Asijali, matusi hantishi wala hamna cha kuntisha. Na kama hamziji data zangu, fuatiliani nilikotokea. Hapo natoka na kwenda kwenye halmashauri ambao wanatuambia si wana maendeleo. Leo halmashauri ya Kusini inafuatilia mambo ambayo yasikwazishwa ni wawekezaji wadogo. Halmashauri iliposikia Paje iundu kamati inakusanya pesa za makaiti, walikuja mbio hapa Paje wakasema hamna haki ya kukishana mapato, tunakusanya sie. Leo mapato yale wayachia na kwenda free, wakuungana na wapumbavu wenzao hapa Paje kwamba hawana haki hiyo. Leo wale wazungu wanarusha makaiti bure. Sie tungekuwa wapi kama Paje? Kweli mji uno ulivyo unashinda hata kuwa na parking inayotambulikana. Kila ikafika saa 2 hapo saa 1 magari hayana pa kupita. Kwa uzembe wa wana tunaosema wanatuongoza. Huu mji mkubwa, hichi ni kijiji kikubwa. Kama kweli halmashauri inajitambua, tungekuwa sasa tuwa mbali sana, lakini wapi? Wanachangisha kwenye maduka kuzoa mataka. Jamani, alozolewa taka mwezi unokaa wapi? Wanazoa mataka ya mahoteli kwa kuwa labda mataka ya mdea na vitu vidogo vidogo vinavyowasaidia. Ndio tupofikia hapo. Watu wana njaa ya kupekua mpaka kunako matakataka. Tena watu wa serikali. Jamaa aibu inonye. Halmashauri ino. Yani wao ni kuchora tu nyumba fika halmashauri. Ndio kazi yao. Wanashindwa kubuni majambo ya kuisaidia jamii. Kuna halmashauri hapo kati hapo wana magari mangapi ya kuzoa taka, na wengine wanabinafsisha miradi ile, na watu wanapata faida, serikali inapata faida, na wananchi wanatia faida.